Kama kawaida, ukisikia sauti hii tu unajua tayari kitu kimeshapikwa kikaiva na sasa hivi kimepakuliwa na kiko mezani kwa ajili yako. Yaani simulizi tamu kabisa ambayo wewe imeletwa kwa ajili yako, na wewe ndo unaenda kuwa mlaji au kwa lugha rahisi msikilizaji wa simulizi hii. Usisahau msimuliaji wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Kaa hapo hapo usitoke. Tunaenda kwenye mwendelezo wa simulizi yetu pendwa kabisa ambayo bado tuna maswali mengi. Simulizi inayokwenda kwa jina la Utajiri wa Mateso. Wewe ambaye ni mara ya kwanza kukutana na channel hii na bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe mwanafamilia. Na kwa ambaye tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele, usisahau basi, wahenga walisema kizuri kula na ndugu yako. Like, share na comment. Nadhani tulianza vizuri kwenye sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Tuko kwenye mwendelezo wetu, na kwa wale ambao tulikuwa pamoja, najua tulipoishia. Ungana na mimi Careen Steve kwa kupata majibu ya yale maswali ambayo tulibaki nayo kwenye sehemu iliyopita. Enjoy. Mara ghafla walitokea wanaume sita wakiwa wameshika mapanga. Nilipotaka kukimbia nilikosa njia. Oya, mdaka bomu huyu. Mbwa inabidi akamatwe aongezewe kwenye hii nyama. Hivi hivi haitotosha, na bado tuko na watu wengi wanaohitaji huduma yetu. Hebu mkamate basi kabla watu hawajawa wengi, alisema kijana aliyenyoa kiduku. Alikuwa mweusi ti na hakuonyesha dalili ya kuniogopa kabisa, licha ya kumuonyesha meno yangu yaliyochongoka. Niliwaza sana bila kupata jibu. Nilijaribu kuongea wasinifanyie hivyo, lakini ilishindikana kwa sababu sauti haikutoka. Niliishia kubweka tu. Wewe Mwinjuma, anambukia nani huyo? Huyu mbwa koko, hebu mpige rungu la kichwa kwanza, mzimishe, naona anatufokea. Puh! Yule kijana aliitwa Mdaka Bomu alinipiga rungu la kichwa. Kilikuwa kitendo cha kushtukiza. Nilijikuta nikienda chini bila kupenda. Taratibu fahamu zilianza kunipotea. Nilianza kuona taswira ya mama yangu akiwa amefungwa minyororo huku machozi yakimtoka taratibu. Shaibu mwanangu, umenifanyia nini? Naam, nilijikuta naitikia. Umeshindwa kuokoa familia mpaka upite njia ambayo haikuwa sahihi mwanangu. Mbona ulikuwa kwenye familia nzuri tu ambayo haina chochote, alisema mama kwa uchungu. Amna mama, ni shetani tu alinipitia. Shetani alikupitia kweli mwanangu? Na kwa Mungu sijui utajibu nini sasa. Si utamaliza ndugu zako wote? Ni kweli mama, mi sikujua kama yatakuwa haya hapo awali. Niliambiwa tu nilete kuku, lakini sikujua kama yatafikia huko. Ukujua sio? Ona maisha mko umenichagulia kwa tamaa zako za duniani. Aliongea huku akinifata, nilijikuta tu narudi nyuma. Alinipiga kibao na nilishtuka katika lindi la mawazo. Oya, mbwa mwenyewe hajafa, maana tumemwagia maji ya kutosha, bado kidogo tu tukamfukie. Ila nyie, hii sio biashara walai. Nawaambia, kosa mimi huyu mbwa wa kina Mwinjuma alikuwa wanamfanya nyama ili afe kwenye mishkaki yao huko. Unasema kweli Suma? Eh, nimewakuta wanataka kumuua. Da, afadhali umemwahi, mbwa mwenyewe hajafa, sijui katokea wapi. Nilipofumbia macho nilisikia wakiongea maneno hayo. Taratibu niliwashukuru kwa kuwabwekea, maana hamna nilichoweza kuzungumza. Nilitembea kwa muda mrefu, mwishoni nilijikuta makumbusho. Nafikiri nilielekea nyumbani kule panaweza kuwa mahala salama kuliko kuendelea kuzurura mtaani. Ikanipelekea kufanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri. Niliendelea kutafakari huku nikizidi kukimbia. Watu njiani hawakuniacha kunirushia mawe, ila sikujali, niliendelea kufanya yangu. Pee mama! Kwa dereva wa gari la Tegeta Nyuki alinionyeshea kidole cha kati. Abiria walibaki wakicheka, maana alikuwa amenitukana mbwa. Almanusura anigonge kwa kuliangalia lile gari lililokuwa mbali katika mahesabu ya kuvuka, nikajikuta nimeingia kwenye 50 za lile gari. Ilikuwa kama Mungu, dereva kubana breki, nilikuwa nimeenda na tayari mbali kama asingekanyaga breki. Nilifika Mbezi nyumbani kwangu nikiwa nimechoka, miguu yote ilikuwa inauma sambamba na njaa. Nilibweka nikimaanisha fungua mlango we Jerome. Baada ya dakika 2 geti lilifunguliwa.
Alitoka Jerome akiwa na K47 mkononi. Aise we mbwa, unahitaji nini? Nitakupiga risasi ya mguu sasa hivi, alisema Jerome. Sikia, mi bosi wako Shaibu, haya mambo ya kidunia yamenikuta, naomba unipe hata nyama, zipo kwenye friji, nilimwambia. Alionyesha dhahiri kama ananielewa, maana alikaa kimya akinisikiliza. Pole sana, mimi nimekuelewa sana, alisema Jerome. Da, asante Mungu kwa kunifanyia niweze kuzungumza na mfanyakazi wangu. Nilikuta nashukuru, nimekuelewa, njaa inakuuma, lakini bosi wangu apendagi wanyama, mara mia ungekuwa paka, aliniambia Jerome. Nakumbuka kuna siku nilimwambia, siku nitakayokuta umeingiza mbwa humu au nikisikia harufu yake ndio siku utaondoka kwenda kwenu. Aise, haya maneno yameniponza kwa kweli. Jerome alinitolea nje, akafunga mlango na kuendelea na mambo yake. Nilikaa kwa masaa 2 pale sikuona cha maana. Taratibu nilianza kutembea kuelekea nisipopajua. Lengo ni kupata angalau chochote nitie mdomoni. Hiyo ndio lilikuwa lengo langu hasa. Nilitembea kwa masaa kadhaa na hatimaye nilifika katika jalala kubwa. Kulikuwa kuna takataka za kila aina, kasoro nyama ndo hazikuwepo. Nikajaribu kula ugali wa juzi niloukuta, lengo lilikuwa nisife kwa njaa, lakini baada ya dakika 3 sikuweza kuendelea. Nikatafuta sehemu ya kivuli na kutulia huku nikichezesha mkia wangu. Malipo ni hapa hapa duniani. Mimi ni wakula ugali wa juzi huku nikiwa katika hali hii. Sasa faida ya mambo yote haya ni kitu gani? Inafikia hatua hata kuishi duniani sioni faida yake ujue. Faida yake nini sasa? Taratibu machozi yalianza kunitoka kwa wingi sana. Sawa, wiki moja nitarudi binadamu. Je, nikibaki katika hali hii itakuwaje? Nikakosa majibu. Wakati naendelea kujiuliza upande wa dampo, nilisikia kelele nyingi za mbwa pamoja na binadamu. Aise, nadhani huko kutakuwa kuna kitu. Nilijikunguta vumbi taratibu, nilianza kusogea eneo la tukio. Nilijikuta nabweka kwa furaha. Kulikuwa kuna mapande ya nyama yalimwagwa na gari linavyoonekana ilikuwa ishapita muda wake wa kuliwa. Sikulaza damu. Taratibu nilianza kukimbilia. Ilikuwa kama bahati kufika tu na kutana na pande la mnofu likiwa chini ya ardhi. Ile kuling'ata tu na shangaa mbwa wengine wananishikilia pia. Ikawa vuta nikuvute. Nilijitahidi kupambana lakini alionekana kuwa na nguvu kuliko mimi mbwa mmoja. Da, nikikosa nyama hii leo nakufa na njaa, nilijisemea. Nilipambana naye dakika 10 lakini bado aliendelea kupigania haki yake. Ghafla kuna mtoto ambaye kwa kumdadisi alikuwa na miaka si chini ya 10. Alivaa gauni la kijivu ambalo lilimwacha kitovu nje ambalo lilikata kabisa kufunika magoti. Mwanaharamu nyie, acheni nyama hiyo, alimpiga ule mbwa mwenzangu. Alinguruma kwa hasira na kuugulia maumivu. Hii ni kwa sababu aliona amedhulumiwa haki yake. Alivyoachia tu sikulemba tena. Hii ilikuwa ishara ya ushindi wa kujipatia nyama kirahisi. Nilipunguza mwendo nilivyotaka kuiweka chini. Nilishangaa ule mbwa alikuwa nakimbizana naye alikuja nilipo tena kwa kasi ya ajabu. Kwa kumwangalia sikuweza kupambana naye. Nilibeba nyama yangu na kuanza kukimbia kwa kasi. Ila yule mbwa wa kijivu bado hakuniacha salama. Aliendelea kunikimbiza. Ndani ya dakika 20 nilijikuta nimeshikwa na kuishiwa nguvu. Lakini yule mbwa aliendelea kunikimbiza. Tulitokezea barabarani ndio nikaja kupunguza spidi. Nikagundua nipo Tabata baada ya daladala za Tabata. Katika kuchanganyikiwa nikajikuta nikiingia katikati ya barabara. Ghafla semitrela ilitokea upande wa kushoto na kutugonga. Nilirushwa pembeni ya mtaro. Sikujua kilichoendelea. Nilikuja kuzinduka giza likiwa lishaingia. Sikujua naelekea wapi. Kwa pembeni kidogo nilimwona yule mbwa wa kijivu akiwa hatamaniki. Alikuwa ameshafariki zamani. Nimeshachoka kwa kweli. Sijui nirudi tu kwa mganga. Nilibaki najiuliza. Niliambiwa nisiende kabla ya siku 7. Je, nikienda leo kipi kitanikuta? Nilijifikiria nikakosa jibu. Mara mia ningekuwa paka, ningewasaidia kukamata panya majumbani. Sasa mimi mbwa nani ataniamini? Mawazo yalizidi kuniandama tena kwa kiasi kikubwa, nikakosa majibu. Acha nirudi kwa mganga tu, maana hapa na Buguruni hakuna umbali. Mbona ni kiasi cha kutembea tu. Taratibu nilianza kutembea kwa kasi kuelekea kwa mganga, maana siku nilizoambiwa nirudi hazikufika bado, ila sikuwa na jinsi. Kwa kweli mambo yote yameharibika tokea nigeuzwe mbwa. Nilitembea kwa masaa kadhaa, nilifika Buguruni Malapa na kupiga chochoro kadhaa, nikawa nimefika kwa Biashura.
Aisee, hawa mbwa wanahitaji nini kwani? Aliongea mjukuu wa Bi Ashura. Nilibweka kwa hasira. Huyu mbwa anafanya nini hapa? Hebu mfukuzeni. Alisema Bi Ashura. Niliendelea kubweka kuonyesha sijapendeza kabisa kwa kile kitendo cha mimi kufukuzwa tena kinyama vile. Aisee, urudi ulipotoka, muda wako wa kurudi hapa ni bado, alisema Bi Ashura kwa hasira. Bibi, njaa inaniuma, na vipi kuhusu gari langu? Nilimwambia kwa kubweka, lakini aliweza kunielewa. Gari lako, nyumba yako, vyote utapata utakapomaliza masharti haya. Lakini bibi, mimi nimechoka kuwa mbwa. Unataka uwe kuku, bata au mjusi? Mara mia ningekuwa mjusi tu. Haya maisha gani? Bibi, gari langu leo naliona kwa macho nashindwa kulipanda. Nilijikuta nalia tu. Uwe ni mwanaume, kuna muda wa kuwa na maamuzi magumu bwana. Ashura, Ashura. Abe, sauti ilisikika kutokea ndani. Embu leta hayo makoko ya ubwabwa. Kwenye mfuko wa taka hapo kwenye muhina. Leo narushiwa uchafu. Bi Ashura amekosa kunihurumia kabisa yani. Haya, ubwabwa huo wa jana, ukitaka kula au uache, ukimaliza uende zako, sitaki kesi mimi, alisema Bi Ashura. Kwa njaa niliyokuwa nayo aisee, nilikula wote, ila ulikuwa ushaanza kutoa harufu na funza kwa mbali. Sawa, haya yote maisha, lakini sidhani kama kuna wenzangu wanapitia haya. Utajiri mpaka unageuza mbwa. Baada ya kula na kushiba taratibu niliondoka zangu. Cha kufanya hapa nielekee Ilala sokoni, lakini kule nitauliwa mapema ujue. Nirudi Tabata tu kule dampo. Siku kadhaa zilipita ndo ilikuja kupata fahamu baada ya kula nyama yenye sumu. Niseme tu Mungu tu ndiye alininusuru. Kwani paa nilala kwa siku ngapi mpaka napepesuka hivi, maana soko yenye njaa. Nilijisemea taratibu, nilianza kutembea huku napepesuka. Nilitembea kilomita kadhaa, nilikutana na kifurushi chenye ukoko wenye mchuzi wa nyama. Da, nilijikuta namshukuru Mungu kwa chakula kile. Sasa hapa inabidi nikale nyumbani Mbezi, yaani nikaiangalia na nyumba yangu. Nilitembea dakika kadhaa, nilifika nje ya nyumba yangu, ulikuwa ukimya kama hakuna ambaye alikuwa akiishi kwa muda huo. Kwani Jerome hayupo humo kaondoka? Nilishusha mfuko wangu chini wa chakula taratibu, nilianza kula ukoko wenye ladha wa nyama, mchuzi ule. Ghafla gari nyeusi ilifika getini kwangu na kupiga breki ya ghafla. Walishuka watu waliovaa suti. Sikia, ndo hapa ni kwa yule mfanyabiashara Shaibu. Leo tarehe 15 mwezi wa 10 hajaonekana. Mwezi sasa umepita na nyumba yake leo inapigwa mnada, inaonyesha amekimbia jiji. Nilibweka kwa hasira. Kumbe nimekaa kama mbwa kwa mwezi mzima. Nilijikuta nikijilaumu. Kumbe hapa kuna mbwa jamani, akituletea ujinga tunamfyatua risasi. Niliacha kula ule ukoko taratibu, nilianza kukimbia kuelekea kwa Bi Ashura ili anirudishe kwa binadamu. Nilikimbia kwa masaa kadhaa nikafika kwa Bi Ashura, lakini mambo yalikuwa tofauti kidogo. Gari langu alikuwepo na pale kwa Bi Ashura watu walikuwa wengi. Kulionekana kuna jambo linaendelea pale. Taratibu nilisogea pembeni ili niweze kujua pale kuna habari gani, lakini niliweza kusikia watu wakiongea. Marehemu nasikia alinunua gari. Mmoja aliongea. Si ndio hilo lilikuwa linakaga hapa nje? Eh, ndo lililoibiwa. Haikuwa hivyo, majambazi walifika, walimpiga risasi mbili za kifua na kuondoka na gari. Inasemekana ndani ya gari kulikuwa kuna bahasha yenye hela na gari lilikuwa limekaa nje tu. Aisee, nilikumbuka kweli kwenye gari niliacha hela zilikuwa milioni 10. Kuwa mganga amefariki? Da, kasaidia watu jamani. Wanazika lini? Aliongea mtu mwingine. Ina maana mganga kafariki, kapigwa risasi. Mama we, mi itakuwaje sasa? Da, sikutegemea mwanadamu kama anaweza kawa hivi. Na hapa ndio nilipokumbuka usitegemee mwanadamu. Yaani kafa kaniacha na hii adhabu ya kuwa mbwa. Maisha yote nilikuwa na nguvu, niliishia tu pale. Nilipigwa na kitu kizito. Kumbe wakati naongea niliongea kwa sauti napelekea niwe na bweka. Watu walikuwa msibani wakaamua wanichukulie sheria mkononi. Baada ya kupigwa na kitu kizito, kumbe wakati naongea kama nilivyosema nilikuwa na bweka, alafu watu wako msibani, ikabidi wajichukulie tu sheria mkononi. Baada ya pale wakakimbia sehemu nyingine kabisa. Sasa itakuwaje? Nitaishi hivi mpaka lini? Hata kama nilitenda mabaya, lakini mwisho wangu haukutakiwa kuwa hivi. Niliendelea kujilaumu na nafsi yangu.
Taratibu niliamua niondoke eneo la tukio baada ya kuona mambo hayakuwa mambo. Ama kweli malipo ni hapa hapa duniani, ahera kuhesabiwa. Nilijisemea kwa uchungu. Baada ya dakika 5 nilikuwa Buguruni. Kuna jambo lilinizubaisha. Kuna mama alikuwa anapika supu ya kongoro. Aisee, ile supu ilinichanganya. Nikajikuta kwa muda nasahau matatizo yangu yote. Wateja walikuwa bado hawajaanza kula. Ilionyesha supu bado ilikuwa haijaiva. Sasa hapa nisicheze mbali, maisha ya mbwa ndio niliyoyachagua. Haina budi kukabiliana na hali, maana hakuna anayeweza kuniona na kuniongelesha. Wote wanaona ni mbwa tu, wengine sijawakosea wananipiga mawe. Nitaishi kishida sana mpaka kufa kwangu. Nilishindwa kujizuia, machozi yalianza kunitoka kwa wingi. Nyie oneni mbwa analia maskini, sijui njaa inamuuma. Walikuwa watoto wakiongea pembeni karibu na ule uchochoro niliojibanza. Mpe biskuti moja, sijui atakula, maana mbwa anapenda nyama tu. Alipomaliza kuongea akanirushia. Nilijaribu kula lakini haikuwa na ladha. Kwa kuwa nilikuwa na njaa, nikajitahidi kuimeza. Maskini kweli ana njaa. Wale watoto waliendelea kuongea karibu yangu. Majid, kwani nyie si mna hela? Ndio tunazo hadi magari ya kutembelea. Si uende naye ukamfuge awalinde usiku huyu. Kwanza anaonekana mpole. Ndiyo, lakini baba anasema huyu ni najis, eti hawezi kufugwa na sisi. Waliendelea kuongea. Ni watoto, mimi binadamu nahitaji chakula. Sauti haikutoka zaidi ya kubweka. Watoto wote walikimbia na kuniacha peke yangu baada ya kuogopa sauti ya kubweka, wakijua naweza kuwadhuru. Aisee, sasa huu ndo muda wa kwenda kuiba makongoro pale. Mbio nachojua kwa sasa. Mbio ninazo na za kutosha tu kufanya tukio lolote lile. Nilishauriana na halmashauri yangu ya kichwa. Taratibu nilitoka kwa haraka, nikaumaliza uchochoro ule, nikavuka barabara, nikafika ile sehemu makongoro yanapochemshwa. Nilivuta ule mfuniko huku nikiwa makini nisiweze kuungua sambamba na kuangalia usalama wangu. Nilipojiridhisha pako salama, niliingiza mdomo kwenye sufuria ya makongoro. Nilitoa vipande viwili vya mkia na kutokomea navyo chochoroni. Niliacha mfuniko wa makongoro ukiwa wazi. Hakuna siku niliyofurahi kama siku ile kwa kupata nyama iliyoiva na ambayo ilikuwa salama. Nilikula haraka haraka. Nilipomaliza nilitamani tena kwenda kuchukua kipande kingine, lakini nilipoangalia nilikuta mfuniko umeshaoshwa na umerudishiwa. Nilipomwangalia muuzaji alionekana anachotamani kwa sababu aliijia uchochoro mwingine na ndoo ya maji. Nilitoka kwa haraka mpaka pale na kujaribu kushika mfuniko wa sufuria uliofunikwa ile supu. Nilimwagiwa maji. Ehe, we mbwa mwizi usiyejua vibaya, hii supu nilikupikia wewe eti? Yule mama muuza supu alisema. Nilishtuka na nilitoka mbio sio za nchi hii. Niliendelea kukimbia kwa kasi mpaka niliposikia sauti ya amri ikiniamrisha nisimame. We mbwa, simama twende nyumbani kwetu. Alikuwa Majidi na wenzake walikuwa bado hawajafika nyumbani. Na kweli nilisimama huku nikitingisha mkia taratibu. Kitendo hicho kilionekana kuwafurahisha. Walinipa maelekezo mengi, yote niliweza kuyafanya ipasavyo. Majid, huyu mbwa ana akili sana, sio kumwacha. Babako akimwona sijui atasemaje. Amna bwana, ngoja tuone, ila akimfukuza na mimi nitaondoka naye, alisema Majid. Baada ya muda kadhaa Majid na wenzake waliagana, mimi nilienda na Majid ili nikafanye kazi ya ulinzi nyumbani kwao. Sikia, tukifika nyumbani utaenda kujificha kwenye banda la mbuzi. Nilibweka, we mbwa una akili sana, ndio maana nimekuchukua. Baada ya muda kadhaa tulifika kwa kina Majid. Nilivyoingia tu niliona banda la mbuzi, na kweli nilienda kujificha. Majid alifurahi kitendo kile wakati nipo mle ndani ya banda nikawa alishajiweka loki kwa nje. Ghafla kuna mvulana mweusi mrefu alikuwa anakuja kwa kunyata bandani huku mkononi akiwa ameshika rungu kubwa na panga. Nilivyomuona nilijibanza kwa pembeni ili asiweze kuniona kwa urahisi, ila anaingia tu nilimtoa nduki huku nikiwa nabweka kwa sauti. Alikimbia kinyumenyume na ghafla akajikuta anaangukia mgongo. Nilifika nikampandia kwa juu huku nikiendelea kubweka kwa nguvu. Shit, nani kaleta mbwa hapa? Si najisi, aliongea mzee mmoja aliyevalia kanzu nyeupe na kofia nyeusi. Wow, my dog umekamata mwizi ambaye kila siku alikuwa anatuibia mbuzi, alisema Majid kwa furaha. Ha, kumbe ndo umeleta hii najis. Eti Majid, tabia gani badala usome unataka kufuga mbwa?
Aliuliza yule mzee huku usoni mwake akionyesha dhahiri amejawa na hasira. Hapana baba, lakini si umeona ametukamatia mwizi? Mimi niliendelea kubweka tu na kuwaambia kuwa mnachofanya sio sahihi, mimi ni binadamu kama nyinyi, lakini sauti iliyotoka ni ya mbwa tu. Nikaamua kujikalia kimya. Yule mzee alikuja hadi nilipo. We mbwa, hebu mwache huyo. Haraka sana niliruka pembeni kumwacha yule mwizi. Oya, wewe umetoka wapi na una shida gani na hii nyumba? Yule mzee alimuuliza yule kijana anayesadikika kuwa mwizi. Ah, hamna brother, ni njaa tu na sikuja kwa nia ya kuiba mbuzi, nilikuja kuangalia kama kuna makopo ya maji, alisema yule jamaa alisadikika kuwa mwizi. Ulijuaje kama mle kuna mbuzi? Baba Majid aliendelea kumhoji huku amekunja shati, uso wote ulikuwa umevimba kwa hasira. Ah, nilijua tu kuwa. Alikatishwa na vibao vya ghafla. Alipigwa vibao viwili vya haraka haraka. Sikia, twende polisi ukajieleze vizuri, alisema baba Majid kwa hasira. Na wewe Majid, nikirudi nisikute huyo mbwa kama wewe ndio umemleta. Aise, maneno ya baba Majid aliniumiza kupita maelezo. Sikujua nitaelekea wapi na kwa nini waninyanyapae kwa kiasi kile, kwa kuwa mimi ni mbwa. Maana unaweza kusikia mtu akifanya baya ataitwa mbwa, lakini asiitwe samaki. Nilibaki na tikisa mkia tu. Usijali mbwa, babangu hawezi kukufukuza, alisema Majid. Iwapo atakufukuza nitaambatana na wewe kwenda unapoenda. Siwezi kumwacha mbwa mwenye akili kama wewe. Maneno yake Majid yaliniingia ipasavyo. Sikuamini kama kijana mdogo vile wa miaka 12 angekuwa na uthubutu wa namna ile wa kujiamini kwa kiasi kile. Machozi ya furaha taratibu yalinitoka. Usilie mbwa, kuanzia leo nitakuita Super Dog, ndio litakuwa jina lako. Kwani njia inakuuma kama kweli? Tikisa mkia, kama sio usifanye chochote. Sijui unanielewa? Nilitikisa mkia kuashiria nimemuelewa kwa kiasi kikubwa alivyoniambia. Njia inauma, si ndio? Nilitikisa mkia huku nikiwa nabweka. Hii inamaanisha kile anachokiuliza. Maskini pole, ngoja nikufuatie chakula sasa hivi, alisema huku akiingia ndani. Mungu, mie mja wako nimekosa adhabu unayonipa, kiukweli ni malipo ya yale nilichokifanya. Nadhani ni laana ya mamangu kuendelea kubaki kama mbwa. E Mungu, nitolee kikombe hiki. Nijikuta naomba dua, sikujua Mungu atakuwa anaipokea au inaishia juu ya bati. Mbwa, come with me. Majid alikuja na nyama nusu kwenye mfuko na kunipatia. Kwa njaa niliyokuwa nayo sikusubiri, nilitafuna haraka haraka. Aise, Majid alikuja kuwa mkombozi wangu. Ah, Majid, nyama umempa mbwa amekula? Aliongea mzee kwa hasira baada ya kurudi kutoka kituo cha polisi. Alichukua fimbo na kumpiga Majid kama nusu saa hivi. Majid alivimba mwili mzima. Baba, nishakwambia ukimfukuza huyo mbwa na mimi siwezi kukaa hapa. Sina mama wala rafiki, lakini wananipa furaha, aliongea huku akiwa analia kwa huzuni. Alitoka pale ghafla na kunifuata nilipo na kunitandika fimbo, tena fimbo kadhaa za hasira. Nakumbuka nilipata maumivu ambayo sikuwahi kuyategemea tangu nizaliwe. Pumbavu wewe, mimi nishasema sihitaji mbwa humu, toka! Mzee alikoroma taratibu. Nilitoka nje ya geti huku nikilia. Sikuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kukaa pembeni. Mwishowe usingizi ukanipitia. Nilishtuka majira ya usiku, mzee Majid na mtoto wake wakifungua geti. Basi mwanangu, nisamehe, nimekubaliana na wewe, tutaenda kumtafuta ili ule chakula, kokote atapokuwepo tutampata, alisema mzee Majid. Da, mbwa si huyu hapa hajaondoka. Mchukue mbwa wako muingie ndani, maana leo pangechimbika, alisema mzee Majid. Taratibu Majid kwa furaha alinikaribisha ndani. Pole Superdog, babangu alikuwa haelewi ila kashaelewa. Utakaa hapa na utaendelea na shughuli zako za ulinzi. Ngoja nikampe chakula, alisema Majid. Usijali mwanangu, nitampa, weka amalize kesi yani kazi zako za shule, alisema baba yake na Majid. Majid alimkumbatia baba yake na alipomaliza aliingia ndani na kumwacha baba yake nje. Baba yake aliniangalia kwa kitabasamu, akaingia ndani na baada ya dakika kadhaa alitoka na fuko lililojaa nyama. Alinitumia yani alivitupa chini vipande kadhaa huku akiendelea kutabasamu. Kwa njaa niliyokuwa nayo nilivila kwa pupa. Baada kama dakika 7 tumbo lilianza kuniuma. Nilijikuta nikikaa chini na lilikuwa kama linakata kwa ndani. Nilipomwangalia yule mzee alitabasamu tu akaachia kicheko. Kicheko kile cha kebei kabisa.
Leo ndo mwisho wako, hiyo sumu niliyokuwekea ni kali sana. Aliongea huku akiingia ndani. Niliendelea kugaragara pale chini. Baada ya dakika 3 alitoka ndani huku akiwa ameshika kichupa. Sikia, dawa hiyo sumu ni hii hapa, isiwe kama una akili timamu, njoo uichukue. Alipomaliza kuongea alikiweka kile kichupa mlangoni na kuingia ndani. Sikulaza damu, nilijivuta taratibu na kusogelea kile kichupa. Nilishika vizuri nikafungua na meno nikanywa kilichokuwepo mle ndani. Baada ya dakika kadhaa, nilijisikia vibaya sana kuliko hapo awali. Nilianza kutapika, mwishowe niliishiwa nguvu nikapoteza fahamu. Afadhali ameamka, alisema Majid. Da, afadhali mwanangu, unajua alikunywa sumu kali sana, bila ile dawa kumnywesha alikuwa anakufa, alisema mzee Majid. Da, nilifikiria kauli ya yule mzee nikaona hapa sio mahala pa kukaa, atakuja aniue bure. Da, baba, yani huyu mbwa siku akipata matatizo na mimi lazima yanikute, maana navyompenda huyu mbwa hmm. Alisema Majid. Usijali mwanangu, hakuna kitakachomkuta huyu rafiki yako, alisema mzee Majid, babake na Majid. Asante baba, nashukuru sana na kuhakikishia nitasoma kwa bidii. Usijali mwanangu, wacha ujiandae uelekee shule sasa, rafiki yako utamkuta akirudi. Taratibu walirudi ndani kwa ajili ya kujiandaa na shule. Nadhani hapa haina haja kuondoka, kwa kuwa Majid yuko na mimi, haina haja kuondoka, ila leo nitatoka nielekee kwenye nyumba yangu Mbezi, nijue kama kuna mtu kahamia au la. Nilibaki najiwazia tu pembeni, lakini kama hakuna mtu nitafanyaje? Na mimi ndio nipo katika hali kama hii, sasa itakuwaje? Ile nyumba haitokuwa na msaada kwa upande wangu. Nilishtushwa na honi ya gari. Kwaheri rafiki yangu, tutaonana baadaye. Majid aliniaga. Babake Majid alidakia, asiingie mtu yoyote humu, akiingia mshambulie, sawa jasusi? Nilitikisa mkia. Walifunga geti kwa remote na kuondoka zao. Nilibaki pale ndani nikishangaa huku na kule. Sina muda wa kupoteza eneo hili, ngoja niende asubuhi kabla jua halijawa kali. Nilirudi nyuma hatua kadhaa, nikakimbia kwa kasi ya ajabu, nikaruka ukuta na kutua nje. Nilidondokea mgongo, lakini sikujali wala nini. Nilitembea hatua kadhaa nikapotelea uswahilini, na mida ya saa 4 asubuhi nilikuwa nimefika Mbezi. Miguu ilikuwa inaniuma ile mbaya kwa kutembea umbali mrefu, lakini niliposogea getini palikuwa kimya. Hivi huyu mlinzi bado yupo au sijui akashaondoka? Nilijiuliza swali ambalo sikuwa na majibu nalo. Akili iliniambia niingie ndani ili nijue kuna shida gani. Taratibu nilirudi nyuma, nikakimbia kwa nguvu na kuruka ukuta. Nilipigwa shoti ya mguu, nikajikuta napata uchungu mkali zaidi ya ule wa kujifungua. Niliugulia maumivu. Baada ya dakika kadhaa nilikuwa nipo sawa. Maumivu yalishaisha. Nilitembea mle ndani, nilikutana na nguo za watu wamefua. Nilipoangalia dirishani niliona watu wakiangalia television. Shit, kumbe kuna watu. Mama, mama, kuna mbwa hapa. Kuna kijana alitokea nyumba yangu, nilishtuka, maana sikutegemea. Nilikaa sehemu ya kujificha sana, lakini jamaa aliweza kuniona. Huyu mbwa katokea wapi? Hebu niitie Idi Amin hapo au Adolf Hitler yuko nyuma, waje wamuone kama atafaa, na hivi anaonekana jike hili. Nilijikuta napata furaha nikijua kabisa nimepata chakula kizuri baada ya kununuliwa na Idi Amin. Hao wapo mama, alisema ule mvulana. Alipogeuka sikuamini macho yangu. Walikuwa madume wawili makubwa yale ya mbwa yalikuwa yananiangalia kwa hasira. Mate yaliendelea kuwadondoka. Idi Amin na Adolf, huyo demo mpaneni mpaka apate mimba, maana ana kiherehere kuingia nyumba za watu. Akimaliza mumtoe uhai. Mie niko ofisini, nitakuja kumzika, alisema yule mama anayemiliki ile nyumba kwa sasa, na ndo kama hivi wanafuga na mbwa na ana uwezo wa kuwapa amri. Ghafla mbwa alinirukia kwa fujo huku wakinikwaruza sambamba na kubweka. Makucha yao marefu hayakuniacha salama. Nilijitahidi kuyakwepa lakini ilishindikana. Walinichangia na kunitupa chini na kuanza kuning'ata kwa hasira hadi mmoja aliondoka na nyama ya kwenye paja. Aisee, nisipoangalia watanipa mimba wa viumbe. Ukijumlisha na maumivu ya paja na maumivu ya kutaka kubakwa, hapo ndo Walipoona makali yangu. Hapo ndo hasira ziliponizidi. Niliinuka kwa hasira na kuanza kuwakimbiza, maana ningeleta masihara walikuwa wananiua. Nilikimbia kwa hasira, dakika 5 nilifanikiwa kutoka nje. Nilishusha pumzi huku damu zikiendelea kunitoka. Nilipopata afueni, niliamua kurudi zangu nyumbani, lakini acha nipite kwa mganga. Nikimaliza nitaenda kwa kina Majidi. Baada ya dakika 50 nilifika kwa mganga marehemu Bi Ashura. Akati nimefika kwa mganga, alivyoniona tu aliniita, "We Shaibu!" Bi Ashura? Nilijikuta naitikia, sikuamini macho yangu. Mganga alishakufa Bi Ashura. Huyu ni nani sasa na anataka nini kilingeni? Ukitaka kujua mambo yalikuwa ni mengi sana. Naamini una maswali kama nilionayo mimi. Huyu aliyemuita Shaibu ni nani wakati Bi Ashura tunafahamu ameshakufa? Huyu mwingine ni nani na kamjuaje? Na yote kwa yote, nini hatima ya Shaibu? Kumbuka pia ametoroka nyumbani kwa Majid, kijana ambaye anampenda huyu mbwa kupita maelezo, ambaye amemsababisha hadi babake ampende. Kwa kupata majibu ya maswali, tukutane kwenye sehemu inayofuata ya simulizi yetu. Usisahau tu kulike, kushare, kucomment, lakini pia kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Msimulizi wako naitwa Careen Steve. Bye.